Kwa nje anaonekana mrembo super, lakini ndani ana moyo mchafu, ana moyo mbaya, ana moyo wa kiburi, ana moyo wa jeuri. Na ule moyo wa jeuri ndio unaoleta ghadhabu. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya mwenyewe yakauchochea moto wa mume ukakata upendo. Na kuna mambo ambayo mume pia anaweza akayafanya yakachochea hasira ya mke, mke akakata upendo kwa mume. Watu wanaitamania ndoa yao, lakini ndani ya ndoa yao kumejaa uovu, kumejaa matusi, kumejaa magomvi, hakuna amani, hakuna furaha. Wanaishi kwa kuvumiliana tu.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nataka nizungumze kuhusu maboksi manne ya ndoa. Maboksi manne yaliyobeba siri ya ndoa. Maboksi manne ya ndoa. Na kila boksi nataka ninapoendelea kufundisha, kila mmoja aangalie ni boksi gani ambayo linamuhusu. Naona sasa hili bwana, mimi niko pale. Kwa wale ambao wenye ndoa. Lakini wale ambao hawana ndoa ndo sasa ndo zaidi nawasaidia kujua kwamba kumbe huko kuko hivi, nikae mkao huu. Boksi la kwanza, andika namba 1, linaitwa boksi lenye ndoa au ni ndoa zenye boksi zuri nje lakini ndani matatizo. Ndoa zenye boksi zuri nje lakini matatizo ndani. Matatizo ndani. Na andiko ambalo nitalitumia hapa ni kitabu cha Esther sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 12. Biblia inasema, tena Vashti malikia akafanya karamu, akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero hata siku ya 7. Mfalme alipofurahiwa moyo wake na divai, akawaamuru Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Kalkas, wale wasimamizi wa nyumba wa vyumba 7 waliohudumu mbele ya mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Mfalme anataka kuonyesha uzuri wa mke wake, uzuri wa ndoa yake, uzuri wa maisha anayoishi. Vashti mzuri, maandiko anasema maana alikuwa ni mzuri wa uso. Lakini nataka unoti kinachofuata, mstari wa 12. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Kwa hiyo hapa ni picha mbili tofauti. Boksi la kwanza linazungumzia ndoa ambazo ukiziangalia kwa nje zinapendeza, ni ndoa nzuri, zina uzuri wa uso. Mfalme ameandaa mpaka sherehe, watu wamejaa, Wanapongezana, wanasema kwa kweli sisi wote inabidi tuige mfano wa mfalme na mke wake, jinsi wanavyoelewana, jinsi wanavyopatana, jinsi wanavyopanga mipango, jinsi walivyo wakarimu, jinsi ambavyo wanaishi kwa amani katika ndoa. Hilo ni boksi la nje, lakini kumbe ndani kuna shida, kwa sababu mke anaitwa mbele ya mawaziri, mbele ya wabunge, mbele ya viongozi wa nchi. Wanatuma wajumbe kumwambia mama, sasa mfalme ameandaa ule muda, matarumbeta anataka kupigwa, watu wasimame malkia anapoingia. Mama kaoga, akavaa nguo, kila kitu yuko vizuri. Anamwambia, kamwambie siji. Siji. Ha, mama, lakini kashawatangazia nani, wakuu wa mikoa wote, mawaziri wote, kwamba unakuja na anataka akutambulishe mbele ya hadhara. Akasema mwambie nimesema siji, sina muda huo. Jibu kama hilo unalitoaje mbele ya hadhara? Kwa hiyo ni mama ambaye kweli ana sura nzuri, lakini hana moyo mzuri. Kwa nje anaonekana mrembo super, lakini ndani ana moyo mchafu, ana moyo mbaya, ana moyo wa kiburi, ana moyo wa jeuri. Na ule moyo wa jeuri ndio unaoleta ghadhabu. Maandiko yanasema mfalme akaghadhabika. Kuna wamama wanapitia shida kwenye ndoa zao, na wakati mwingine anakuja ananiambia, mchungaji, mme wangu kwa kweli anakasirika, mme wangu ana hasira, mme wangu anafanya nini, mme wangu anafanya nini. Mmoja akanieleza matatizo ya mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu. Nikamuita siku moja mme wake. Mme wake akaniambia, mimi katika maisha yangu toka nimeanza kuwa mdogo sikuwahi kunywa pombe. Kwa mara ya kwanza kuanza kunywa pombe ni baada ya frustration za huyu mke. Baada ya huyu mke kunichanganya, nikakata tamaa, nikaona kumfukuza siwezi kwa sababu nishazaa naye watoto, bora tu ninywe pombe halafu sasa nimkomeshe vizuri ndo ajute kwa nini si alikuwa ananibipu, mimi namtwangia sasa. Kwa hiyo mume akaanza kuwa mlevi, na akishakunywa akirudi nyumbani hakuna amani, anatukana, anapiga, hela zake zinaishia kwa makahaba, hatunzi familia. Akirudi nyumbani kwake anamtukana mkewe, tukana, tukana, tukana. Mama anasema mme wangu yuko hivi, mme wangu yuko, mme wangu kabadilika. Kumbe ni wewe mama, mambo uliyoyafanya, mambo unayoyafanya yameleta ghadhabu. Maandiko yanasema mambo aliyoyafanya Vashti yalileta ghadhabu kwa mfalme, kwa mumewe. Na mfalme akaagiza hapo, ukiendelea pale mbele akasema, naagiza kama ndio hivyo, kuanzia sasa namfuta katika moyo wangu, namfuta katika ndoa hii, ndoa haipo tena kwa sababu ya mambo aliyofanya, simpendi tena. Kuna wababa ambao zamani walikuwa wanakupenda, kuna mume ambaye zamani aliyekuwa anakupenda, lakini kwa ajili ya jeuri, jeuri yako amekutema. Mnaishi naye nyumba moja, mnaishi naye chumba kimoja, lakini hayuko na wewe. Moyo wake umekufa ganzi sababu ya tabia zako. Jana alinipigia simu mama mmoja, akaniambia, mchungaji, niombee. Nini? Niombee alafu unisaidie, kwa sababu mimi mme wangu sasa hivi mambo anayonifanyia ni mambo mabaya, yani ananitreat vibaya. Harudi nyumbani. Akija hapa tena wakati mwingine anaongea na dada wa kazi, anamwambia hebu kaletea nguo fulani, shati fulani na suruali fulani, niletee hapa kituo cha daladala, chukua bajaji, chukua bodaboda, nitakulipa hela. Apige hata kwa mkewe. Bodaboda na dada anachukua bodaboda anapeleka zile nguo kwa mume kule barabarani.
Mume anabadilishia nguo kule kule, anachapa mwendo, anaendelea. Wiki moja inapita, anapiga simu tena, hebu leta nguo zingine. Mke analia. Alafu mume akiulizwa anasema, anamwambia sasa kwa nini huji? Anaambia kwa sababu sikupendi. Sikupendi wala sikutaki. Kwa sababu tu ya watoto wao kaa nao. Lakini wewe sikutaki wala sikupendi. Analia. Jana ananipigia simu anasema, mchungaji, naomba niombee, alafu naomba nikupe namba yake. Uongee naye. Mwambie anipende. Mwambie anipende mchungaji. Mchungaji, fanya kila linalowezekana. Nitakutumia hata vocha, nitakutumia hata hela kwenye M-Pesa, mbembeleze anipende. Nikajaribu kuongea naye dakika mbili tatu baadaye akanipigia tena, akasema mchungaji, jitahidi, usipofanya hivyo mchungaji mimi nakufa. Mchungaji, mimi nakufa kwa ajili ya huyu mwanaume, siwezi kuishi bila yeye. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya mwenyewe yakauchochea moto wa mume ukakata upendo. Na kuna mambo ambayo mume pia anaweza akayafanya yakachochea hasira ya mke, mke akakata upendo kwa mume. Mwingine nilikuwa nawasuluhisha wanawafanyia kazi wanandoa, mke ananiambia tena mbele ya mume wake, anambia mchungaji, wana miaka kadhaa huduma za ndoa hazifanyiki. Kwa hiyo mume analalamika, mimi mwanadamu, mimi mchungaji huyu mueleze huyu aelewe. Naongea na mama anasema, yani mchungaji, natamani lakini nikimsogelea hivi nasikia mate yanajaa mdomoni. Yaani akinigusa hivi naona kama nimeguswa na mjusi mpaka mwili unasisimka hivi. Sasa hapo huduma itafanyikaje? Kweli kabisa, yani najitahidi nasema ngoja leo nijaribu. Lakini akinigusa tu hivi naona yani kama vile mtu ameguswa na kenge. Mwili unasisimka. Alafu nasikia kinyaa, mate yanajaa mdomoni. Kumbe kuna mume ambaye aliuchokonoa moyo wa mke akaukorofisha, moyo umekata tamaa. Hauna amani tena. Yaani akimuona anamuona kama mvaa suruali fulani hivi, lakini sio mume. Hilo ndio boksi la kwanza la Vashti, ambaye Vashti na Ahasuero wanandoa ambao watu wanawatamania kwa nje. Watu wanaitamania ndoa yao, lakini ndani ya ndoa yao kumejaa uovu, kumejaa matusi, kumejaa magomvi, hakuna amani, hakuna furaha. Wanaishi kwa kuvumiliana tu. Na hilo sio kusudi la Mungu. Kama mnaishi kwa kuvumiliana katika ndoa, sio kusudi la Mungu. Mungu hakukusudia ndoa ziwe mahali kwa kuvumiliana, iwe sehemu ya kuvumiliana. Mungu alikusudia ndoa iwe mahali pa furaha, iwe mahali chemichemi ya amani. Yaani umekwazwa huko kazini, unasema da, ngoja saa ngapi itafika nifike kwa mke wangu, atatoa stress zote hizi. Saa ngapi itafika nifike kwa mme wangu, ataondoa stress zote hizi. Sio kuziongeza, kuziondoa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.